Imechelewa kutulipa hii pesa yetu, tutakimbilia wapi?
Zaidi ya jamii 20 kutoka wadi ya Kirimari, kaunti ya Embu, zimeanza kushuhudia matunda ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kwa kiwango cha juu mwaka mmoja tangu kufadhiliwa na wahisani. Mpango huo uliofanywa kwa makundi unahitaji watu 15 hadi 20 ili kukabidhiwa ng'ombe mmoja.
Ya mzee, na ninakuonaga. Hello? Yes. Oh, Prime kule chini. Nimeona.
Tumeona faida kubwa sana, maana hii ng'ombe imetusaidia upande wa maziwa, ng'ombe imetusaidia upande wa mbolea, na bado tunaendelea kuiangalia ama kuilisha.
Imetusaidia sana kama wanakikundi. Ile maziwa tunauza, tunauza inajisimamia na hiyo maziwa, tukanunua unga, tunanunua nyaki ya kulisa.
Kama itawezekana awe aongezee ng'ombe zingine, hiyo mradi iendelee, ili wale hawajafikiwa na hiyo mradi wafikiwe na hiyo mradi, ili wawe tu comfortable kama sisi, juu sisi tuko na furaha sana.
Hiyo maziwa mkiuza mwisho wa mwezi mtaweza kupata kutoka 12,000 ama 15,000 per month. Ile wakati itafika ni wa school fees ama watoto wakirudi shule, mtagawana hiyo pesa. Utakuta mzazi anaweza kumaliza school fees ya term moja bila kukuja kuuliza serikali. So tulikuwa tunataka kupunguza wale wazazi ambao wanaitishanga basari kila mwaka, ikuwe nyinyi mnaweza kujitegemea.
Mtazamaji, leo ikiwa ni siku ya Jumanne, wafahamu kwamba huwa tunaangazia masuala ya kilimo bora, jinsi ya kuimarisha kilimo, na tukiwa bado tunaangazia masuala ya faida za ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Sasa tugeukie ufugaji wa mbuzi wa maziwa, ambapo kwenye kilimo bora Dennis Mkala ni mwanafunzi wa chuo kikuu kutoka Kishushe Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta.